Au Andrea John, ninacheza ngumi za kulipwa, natokea Keko, nadhani wengi mnapafahamu, katika gym la boxing ya Kumbiro Boxing Club. Nawakilisha pale kama kiongozi wa vijana wenzangu ambao tunafanya mchezo wa masumbwi. Ni mchezo ambao umeniepusha vitu vingi, anasa mbalimbali. Kwa hiyo imenipa moyo hata kuwasaidia vijana wenzangu kupitia mchezo huu wa masumbwi. Pia nimeona ni mchezo ambao una ajira. Kwa sasa hivi ni mchezo ambao unatoa ajira, kwa sababu kwa Afrika ni mchezo ambao unadharaulika, ila kwa wenzetu nchi kama za Ulaya ni mchezo ambao unalipa kuliko mchezo mwingine wowote. Mfano tukiangalia hata kina Mayweather ni wachezaji wa ngumi, lakini wanawazidi hadi wachezaji wa mpira kama wakina Cristiano Ronaldo, wakina Messi. Ningependa kwa hasa wazazi ambao ni baba na mama au walezi au mtu yeyote ambaye anamsimamia kijana aondoe fikra potofu kuwa mchezo wa ngumi au mchezo wowote ambao unahusiana na mambo ya ngumi, mateke, mchezo wowote wa mashoati, kwamba unaweza ukasababisha mauti. Ajali ni popote. Ajali inaweza ikakukuta umelala nyumbani kwako, gari likapita tu, bahati mbaya likakosa njia likaingia nyumbani kwako. Kwa hiyo mchezo wowote ule ni burudani, na mchezo wowote inaweza ikatokea kitu chochote wakati wowote. Ni kuwa makini tu wewe mwenyewe. Kwa tumeona wapiganaji wengi wamepigana miaka mingi, lakini maisha yao yanaendelea na wamezeeka, wameishi miaka mingi kutokana na huu mchezo, wameishi vizuri, wamewatunza baba zao, mama zao. Mimi napendaga kumtolea Floyd Mayweather Junior, huyu ana baba yake ambaye ni kocha. Kwa hiyo wazazi wanaweza kuiga kutoka kwa Floyd Mayweather saa ambaye ni baba yake na Mayweather. Amemfundisha mwanae hadi sasa hivi amekuwa bingwa wa dunia. Licha ya kuwa bingwa wa dunia, amekuwa ni tajiri namba 1, mwana michezo duniani, kawapita hadi wacheza mpira. Lakini wazazi wetu wamekalia mpira, michezo mingine, kukimbia, riadha, lakini kuna mchezo wa ngumi sasa hivi umekuwa mwamko sana Tanzania, hasa kwa nchi za Tanzania, kwa nchi kama hii Tanzania, ninazungumzia Tanzania bara. Kwa watu wengine wapaswe kuiga kama wazazi waruhusu watoto wao, hasa mtoto ukimwanzia akiwa mdogo, akipata fursa ya kuwa mdogo ukamwanzisha ngumi, baadaye anaiva, anakuwa vizuri kuliko aliyeanza ukubwani. Kwa sisi ambao tumechelewa, tumeanza ukubwani kutokana na wazazi wetu kutoturuhusu au kwa kutopenda mchezo, tumeona athari zake. Viungo vinakuwa vimeshajifunga, kwa hiyo unaanza kufosi mwili wako, kulazimisha mwili wako kuupenda mchezo. Lakini mimi ningependa kuambia Watanzania au wana Afrika Mashariki, kuambia kwamba huu mchezo ni mchezo ambao ni michezo ambayo inaleta watu pamoja, ni kama michezo mingine. Baadhi ya watu katika hii jamii tunayoishi wamekuwa wakichukulia michezo hii ya ngumi, ya mapigano kama ni sehemu ya uhuni, au la sivyo usipoitwa muhuni utaitwa jambazi. Mimi nimekutana nayo haya mambo mtaani tu. Mtu saa nyingine unaishi kwa amani na watu, lakini watu wanavyokuchukulia tofauti. Kama kuna wanamichezo wanatumia michezo yao kufanya uhalifu, hiyo sio tabia ya boxing, wala sheria za boxing, wala sheria za nchi, bali itakuwa ni tabia ya mtu mwenyewe, anakuwa amezaliwa nayo au katika malezi ambayo amekuwa nayo kutoka ndani kwake. Lakini hakuna mchezo wowote, uwe wa wushu, uwe wa karate, uwe wa ngumi, wa boxing au mchezo wowote wa kickboxing unaoruhusu mtu kufanya uhalifu au kuwaonea watu. Tumeambiwa wana michezo sisi tuwe walinzi wa wanyonge. Neno la mwisho ambalo ningependa kuasa wana michezo wenzangu, hasa mwana michezo aina yoyote, ila kwa upande wetu sasa wa ngumi, wana masumbwi, wana ndondi, nipende kuambia tu kama kuna mwana michezo yoyote anajihusisha na uhalifu au anajihusisha na jambo ambalo si sahihi katika jamii kwa kutumia mchezo wake, aache mara moja, kwa sababu hakuna, kama nilivyokwisha kuambia, hakuna mchezo ambao unaruhusu uhalifu, bali sisi tuwatetee wanyonge.
Na kupitia mchezo huu ndo wengine sasa wazazi, walezi, wakina nani wataweza kuwaruhusu watoto wao. Lakini wewe kama mwanamichezo unaonekana una tabia mbovu katika jamii, unawaonea watu, unachukua mali zao, wengine wanawakaba, wengine wanatumia kama silaha kwenda kuua watu au kufanya chochote ambacho ni kibaya katika jamii, basi na wasii mara moja waweze kuacha mara moja, ili wawe ni wanamichezo wa kuigwa. Mchezo yetu imejengwa na kitu nidhamu. Kama huna nidhamu, basi huwezi kufika mbali. Ndo limekuwa tatizo la wanamichezo wengi Tanzania hii. Ndo maana unaona michezo ya ngumi haiendi mbali. Tuchukulie kwa wanamichezo kama Mwakinyo au Twaha Kiduku, ni wanamichezo ambao mimi mwenyewe nawapenda kwa sababu wana kitu nidhamu. Ingawa sikai nao karibu, lakini nafuatilia kwa ukaribu. Wamekuwa ni watu ambao wana nidhamu, ni watu wa kuigwa katika jamii yao, ndio maana wameweza kupendwa na watu. Lakini wangekuwa wanafanya mambo maovu, kuna ambao tunawajua walishafanyaga mambo ambayo sio mazuri, jamii ikawachukia, mwisho wake ukawa ni nini? Wakatuona kwamba ni wahuni. Lakini kuanzia sasa ukibadilika ukajirekebisha, basi utakuwa ni mfano wa kuigwa na utaenda mbali zaidi ya tarajio lako, na watu watakuunga mkono, utaenda mbali zaidi.